Vidole wanahesabu kiko wapi, mtaweka wapi sura zenu. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeingia katika hii historia. Tulikuwa huko tukisikia tu kulikuwa na Kaunda Stadium, lakini tunakuwa hatukushuhudia. This tunaenda kushuhudia Young Z wote. Ni furaha kiasi gani
Sasa mbona umejifunika? Umemuona huyu hapa? Njoo shuhudie hapa, useme ulichokuwa unakisema.
kitu unataka kusema nini? Hujashuhudia, hujashuhudia.
Mauwanja hapo kwenye laptop na nini?
Uwanja uko kwenye laptop. Good luck. Kila alokuwa analikataa jiwe, wao ndo watakuwa jiwe kula pembeni.
Yaani huyu anampinga GSM, anasema uwanja uko wapi?
Huyu anampinga GSM. Good luck ni kwamba umeshuhudia utiaji saini na mwanzo wa mtoto kutembea lazima aanze. Aanze. This is Young Africa.
Ameondoka na madini.
Umeondoka na madini.
Vipi? Ni muda gani uwanja unasubiriwa?
Miezi 24.
Kwa hiyo ndani ya miezi 24 wewe ndio unasubiri uone kama kweli jambo lipo au halipo.
Swala ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia kwenye historia. Wale waliokuwa wanakataa haya mabadiliko, wao ndo wamekuwa jiwe kula pembeni na tutawaponda kisawasawa. Ujumbe atafikisha, ujumbe atafikisha. This is Young Africa.
Bosi ndio unaondoka hivi.
Kwisha.
Kinachoniumiza, Yanga anaanza kujenga uwanja kabla yetu. Mungu GSM tuone huruma Simba. Simba tuone GSM tuone huruma Simba jamani. Ukaona itoshi tajiri ukasema Yanga bingwa. Uwanja tutaweka wapi sola zetu sisi watu wa Simba? Uwanja kwani kiwanja chetu cha Bunju hakiwezi kuwa kama hichi? Uwanja wa Bunju hauwezi kuwa kama huu jamani. GSM mnaniliza Yanga, mnanitoa machozi mimi. Kama kuna kitu najijutia kushabikia Simba jamani. Siwezi kuhama, lakini timu inanipa mateso. Mvuta picha hizi raha zingekuwa Simba. Simba itaniua jamani kwa mateso. Yanga wametoka backbencher, comeback ya kibabe, wanajenga uwanja, si tunakalia umbea tu. Umbea tu. Yanga wanajenga uwanja.
Jamani, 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 uwanja tayari huku. Kuhusu swala la uwanja hapa Yanga ni goodbye. Game over. Wananchi tumeshalimaliza hilo, tunasubiri uwanja ukamilike. Kama ambavyo mnaona bango kubwa linaonyesha namna ambavyo dimba litakavyokuwa. Hapa tuko Jangwani, makao makuu. Wapenzi makolo huko waliko wanalia ndani kwa ndani. Wakiwa wanashangilia kagoli kachama, sisi tunafurahia uwanja, dimba kubwa. Watoto wa Jangwani tumekuja hapa kuweka historia kama ambavyo bango linasomeka, na watu tunajua hivi vishabiki vya Simba mikia nyuma vinaumia sana, vinaombea tusifanikiwe kujenga uwanja, lakini ndani ya miezi 18 dimba litakuwa tayari. Yani hapa nilipokanyaga tutakuwa na kina Pacome wajao namna hiyo.
Kuna viwanja na kuna shamba la mpunga.
Kwanza kule sio shamba la mpunga,
Kuna viwanja na shamba la mpunga. Bunju kuna shamba la mpunga.
Na shamba la karanga.
Ukiingiza mguu tope mpaka hapa.
Top hadi hapa.
Ukiingiza mguu tope mpaka hapa. Hadi hapa. Bunju kuna shamba la mpunga.
Kwa hiyo watoto wa Mo waga wanawea.
Wanaenda kula majani kule. Huu ndio uwanja unaingia watu 20,000.
Bwana 20,000.
Uwanja huu ni mkubwa kuliko uwanja wa KMC. Uwanja huu ni mkubwa kuliko uwanja wa Chamazi. Uwanja huu ni mkubwa kuliko uwanja wa Amani. Ukitoa uwanja wa Taifa wa Morocco kwa uzuri, unaofuata ni uwanja huu hapa.
Ndio. Ndio. Sema uwanja wa Yanga.
Lakini nikwambie kitu kikubwa zaidi katika uwanja, kabla hujafungua geti, picha ya kwanza utaimuona sanamu la kwanza ni la GSM limesimama.
Ndio. GSM.
Lakini niwaambie kitu kimoja, huu uwanja ukikamilika, siku ya kuja kuuzindua, nataka nije nilale hapa mpaka asubuhi. Wanayanga wote mleteni msosi, msosi basi.
Siku ya kuzindua huu uwanja hatutacheza na timu yoyote zaidi ya timu za Ulaya. Tutacheza na Liverpool, ndio tutazindua uwanja wetu.
Kwanza hawa mikia nyuma Simba mbovu wakija kutuazima uwanja wetu, tunaomba tuwatandike kwanza fimbo 100, alafu tunawapa uwanja.
Katika huu uwanja tutajenga nyumba kubwa ambayo tutakuwa tunabadilishia nguo nje ya uwanja huu.
Ndio. Ndio. Wamekwisha, wamekwisha, ai, wamekwisha hao, wamekwisha hao, wamekwisha hao, wamekwisha hao.
Lakini kitu kingine nikwambie, katika timu zenye klabu zenye uwanja na zenye sehemu nzuri Afrika ni Yanga.
Ndio
Kama nakwambia uongo, pita Msimbazi, kaona utasikia
Utasikia sumu ya panya 500, mende, kunguni, viroboto, mchafiki.
nepi
Mimi hujua hawa ndugu zangu wanatia aibu.
Mikia nyuma wanatia aibu.
Mikia nyuma Simba mbovu, mnatia aibu bwana. Na nyinyi jipambane kwanza, kuanzia leo sitobishana na shabiki wa Simba kwa sababu hamna uwanja, mnalishamba tu la mpunga huko Bunju la kufugia paka. Tunaanza kesho kujenga uwanja. Hivi kesho ni tarehe ngapi? Tarehe 16.
Rasmi hiyo.
Basi Simbilisi mikia nyuma mmekwisha.
Naambiwa huo uwanja wa Young Africans juu unafunga kama wa Real Madrid. Mvua ikinyesha uloi. Mpaka sasa hivi bado hatujaujenga. Pesa zipo hao bosi alivyosema. Hatujaujenga lakini tushapata oda za booking za mechi za ligi kuu tayari. Tushapata booking kwa Azam FC. Timu kibao zishaomba booking. Mamelodi yenyewe kaomba booking mchezo fulani hivi kwa sababu tutakuwa kamilika. Kwa hiyo timu zinaomba booking na tunawakaribisha wote wanaotaka kuweka booking kwa ajili ya uwanja. Utakuwa fresh kabisa kama Santiago Bernabeu.
Asante baba, asante, asante, umetuheshimisha, umetutimizia ndoto yetu. Asante tajiri, asante. Mungu akubariki, akuweke.
Shughuli ataimaliza hapa hapa. Tutakachokiuliza Mashabiki pia wapate nafasi ya kujisikia.
Wani.